Hiyo.
No comment.
No comment. Lakini mwanao wakati anaenda kuzungumza hivi,
Na hapana, hapana. Unasema?
wakati anaenda kuzungumza hivi kuna chochote mlijadili?
No, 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 no. Hayo ni mawazo yake. Anachokiamini ni hicho, it's okay. Mimi sina comment.
Ulivyoiona ile ulipata nafasi kuzungumza naye?
Sijaiona, nafikiri wewe ndio unaniambia.
Hata ya Shomari Kapombe ya juzi mechi ya Dodoma Jiji.
Hapana, sijaiona.
Hujaiona.
Yes.
Una maoni yako wewe pengine ni yapi?
Yaani nimtolee maoni yeye.
Ya kwako wewe sasa, ya kwako wewe ndani ya Simba.
Mimi nimetoa maoni yangu. Sisi tunapaswa kufanya usajili. Yes, hayo ndo maoni yangu. Simba inapaswa kufanya usajili.
Katika kipindi ambacho mmepoteza hao wachezaji 52 ambao mmesajili, unadhani pengine mtu aliyepewa jukumu la kusajili hatoshi?
Nafikiri ni makosa ambayo yanajirudia. Kama yanajirudia ina maana watu wameridhika na hayo makosa. Sasa sisi kama mashabiki tunasema ni marufuku na iwe mwanzo na mwisho.
Mnampa onyo kali.
Huu msimu uwe wa mwisho yoyote. Hususani sisi tunaamini muhimili wa timu ni viongozi. Na huu ujumbe unakwenda kwa viongozi wa Simba Sports. Ni marufuku na ni mwanzo na mwisho. Simba inatakiwa kurudi kwenye ubora wake na ukali wake. Sijui umenielewa? Simba imetetereka, Simba haijadondoka. Sijui umenielewa? Inapaswa kurudi kwenye uimara na ubora ule ambao umezoeleka na wana Simba. Na wao viongozi wanaweza. Mimi nakwambia bro, viongozi wa Simba wanaweza. Yaani wakiamua wanaweza. Iwe jua iwe mvua wanaweza kusajili mchezaji yoyote. Huyo Miquissone wa kipindi kile aliyokuja, wewe ulikuwa unamfahamu? Chama ulikuwa unamjua? Larry Bwalya ulikuwa unamjua? Ulikuwa unamjua Meddie Kagere? Waliwatoa wapi wa wachezaji? Wanashindwaje sasa hivi?
Kwenda kuingia huko
Wanashindwaje? Mnashindwa na nini?
hapo, toa maoni wanaosema kwamba pengine mzee wetu mwenda zake mzee wetu Hans
Mnashindwa na nini? Mimi naamini viongozi Hans Poppe walikuwa sio kiongozi peke yake. Ina maana vitu vilikuwa vinafanywa na ushirikiano. Wanaweza watoke huko alikotoka. Mimi naamini Simba inaharibiwa na wanasimba wenyewe.
ikiwemo wewe.
Sijui unanielewa? Mimi sipo huko. Ila yani nisikilize.
Wanasimba wenyewe sasa ni akina nani? Viongozi.
Simba kufika hapa sio kosa la Kay Mziwanda. Simba kufika hapa sio kosa la Kisugu, sio kosa la Mzaramo, sio kosa la shabiki yoyote wa Simba. Sisi kazi yetu ni moja, kuja uwanjani kusapoti timu basi. Hiyo ndo kazi ya mshabiki. Sijui unanielewa? Swala la Simba kufikia hapa ninavyokuambia linauliwa na wanasimba wenyewe. Wapo wanasimba wenyewe ambao wengine wana makundi ndani kwa ndani. Viongozi wa Simba wakae chini wamalizane. Umenielewa? Wamalizane hizi habari ziishe.
Usitoe machozi, pole sana.
Kwamba nalia.
Usilie.
Sasa wewe si nimelia sana huu msimu. Nimelia sana.
Umelia sana kuliko hata leo. Yaani ukilia anaweza asitoke.
Leo sijalia. Leo sijalia. Nimelia mechi ya ngapi ile, mechi ya ngapi? Mechi Yanga anatufunga 2-1, hata goli 5 sijaliaga.
Wewe.
Huwezi kuamini.